Mjomba.
Kumekucha, kumekucha jamani, kumekucha, watu wasipumzike.
Sasa mjomba unalala mpaka sasa hivi?
Wewe kuhusu nini?
Samani njoo basi tuongee basi.
Ah, nyumba inauza. Hii nyumba nitauza. Mtu asipumzike.
Mjomba. Njoo basi mjomba.
Shida.
Njoo ngombe kitu kizuri. Hutaki hela leo.
Aleti.
Ah ah, yaani njoo hadi hapa. Kwani mjomba kuna shangazi? Shikamoo.
Mara
Mjomba bwana. Sasa mjomba mpaka sasa hivi umelala. Hukujui kama leo wale watu wanakuja kutoa posa.
watu gani?
Sasa kwambia mchumba wangu anakuja kutoa barua. Mimi nimeamka asubuhi, nimefanya usafi, nimefanya kila kitu. Nikupikia chai mjomba, najua utaamka hapo. Mpaka sasa hivi upo ndani. Hivi wageni Hashimu ndo wamefika ti. Unaanza kuja mjomba. Ah, mjomba.
Wamesema kuja muda gani?
Wamenipigia simu ndo wanakaribia kufika.
Kwa ulikuwa unasubiria wafike ndio uniamshe.
Nimeanza kuamsha muda.
Ah?
Au hutaki hela mjomba?
Haya, haya, anaitaka wewe, nisitake hela mimi na wazimu. Naitaka hela. Hela naitaka hela unayo?
Ndio hiyo. Mchumba wangu sina kwambia kwao kwanza kishua. Babake polisi. Mamake si mfanyabiashara mkubwa huko. Yeye mwenyewe anasimamia si biashara si za mamake na una hela nazo. Unaposhangaa ukaja na gari.
Ah, kwa hiyo hapa mahali amna hapa ataja milioni 4.
Yangu shilingi ngapi? Acha subiri.
Hata ikiwa 200,000.
Mimi na baba zangu, mimi nataka ninunue zawadi zangu mjomba. Wewe huwezi kununua vitu unavyovitaka na vitu nikabidhiane mimi mwenyewe. Alafu hela barua ukipata. Unanigia hata 10,000 ndani ya kijola.
Mtoka hapa. Toka.
Kwa hiyo sasa mjomba.
Toka. Ngoja ninawe kwanza nakuja.
Ah. Karibuni. Karibuni.
Ah, safi kabisa.
Habari zenu?
Salama.
Nikamtia viti.
Ah, karibu ndugu yangu. Asante.
Ngoja nikamwite mjomba.
Ah, yuko ndani hapo. Sawa.
Kuna umbali umbali kidogo.
Mbali. Maisha ya kweli. Wewe ulikuja kufuata nini mpaka kuja kufuata mwanamke huko?
Mihangaiko tu. Si unajua unaweza ukampata mwanamke Rwanda huko Kongo.
Kweli. Kweli.
Mbali kweli yani.
Se.
Oh.
Ah, mjomba.
Ah.
Vipi kiongozi?
Ah, sawa.
Mjomba, shikamoo.
Mara baba.
Songe kaa hapa au?
Ah. Kaa, unajua bwana umri huu nao. Vitu hivi vinaenda basi unapata kuna muda unasema unapumzika, basi unapumzika basi unasinzia kabisa. Vipi lakini jamani?
Ah, safi kabisa, kwema.
Kwema eh? Poleni kwa safari.
Bwana tunamshukuru Mungu.
Karibuni sana.
Japo kuna umbali kidogo lakini ya
Wanasema penye heri hapanaga kasoro. Na ukiona sehemu ina umbali basi kuna kitu unakihitaji kina umuhimu na wewe unakifuatilia, au sio jamani?
kweli. Sawa kabisa.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Sasa bwana mkubwa, sisi hapa tusipoteze muda kwa sababu naamini wanao wameongea na naamini amekupa taarifa.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo sisi tulikuja hapa Kuleta barua.
Alafu sio tuli, ume.
Ah, okay.
Tuli yani mlikuja mshaondoka.
Ah, okay.
Ume sasa hivi, tuli wakati uliopita.
Ah.
Tofautisha hizo.
Basi sasa tumekuja kuleta barua. Yes, kwa hiyo
Umeleta hivi kama mmekuja kwenye maombi ya kazi?
sasa barua si karatasi tu moja, kwa hiyo
Hapana, ile barua inakuwa siri. Ndio maana inakuwa barua, inakuwa siri. Inakaa vizuri, bwana, unakunja vizuri, bwana, alafu unaficha na kitambaa. Ila sasa nyinyi watu wa mjini hamwezi kaelewa vitu kama hivyo, mlitakiwa mtafute mkubwa awaelekeze vitu kama hivyo.
sawa sawa.
Sasa kwa sababu tumeenda kienyeji, basi ngoja tu tumalize kienyeji. Kwa sababu mimi ndo baba, mimi ndo mama, mimi ndo lazima.
Samehe.
Karatasi imeprinti. Iko plain yenyewe. Au kuna sehemu labda mmeangusha, au hamjakubaliana vizuri. Hiyo mlikuwa mnaenda kulipa taka au mnakuja kulipa barua?
Hii hapa ni kianzio kwa sababu ya kusomea barua.
Barua ipi inasomwa kwa buku?
Yani si sadaka, kwa sababu sadaka yani hainaga kiwango.
Sadaka ipi? Ndio.
Kwa sababu hakuna malipo ya kusoma barua, ila tu ni
Shika, shika pamoja, shika. Ishike. Ishike pamoja.
Ah, hii mzee ni ya kwako.
Nilikuwa nakusikiza au wewe unaongea kwanza,
hakuna malipo ya barua,
Ipo. Ipo.
ila kuna sadaka ambaye yule msoma barua awe makini na kusoma, lakini hakuna sehemu kwamba kumeandika kwamba mtu wa barua lazima apate kiasi fulani.
Kwa hiyo unanifundisha mimi mila na desturi, kanuni na taratibu, wewe ndio unanifundisha mimi. Si ndio? Kwa hiyo wewe umetoka mlivyotoka na uhuni wenu, mnakuja mnaweka buku. Tafikia labda mnaenda kulipa hela sungusungu, kumbe mnakuja kumchumbia mtu buku.
Amna mjomba, uso haoni.
Sisi sio huyu
Nikiwa mimi naongea hapa, wewe unatakiwa ukae kimya. Mimi ndo naelewa. Unatakiwa ukae kimya. Kaa kimya. Ukae kimya.
Kuna kiwango gani ambacho kinachotakiwa?
au
At least 50,000. At least.
sasa hapo sasa
Uwezi ukaweka buku. Uwezi ukaenda kuchumbia kwa buku, haiwezekani. Sasa hapo kuna maana gani ya kuchumbia?
lakini umesikia
Si bora mngekaa tu mkaamua kukutana kiuni ikafungwa ndoa ya mkeka.
mzee, hii ni sadaka, na kama ni sadaka,
Sadaka unamtoa mtu mbande anakuja kusoma kwa shilingi 1000. We mbande unaweza nauli ya mbande, mimi nikikupa 1000 mbande unafika hiyo.
kwa sababu unajua kitu tunachokiwaza
Ile maana ya kuweka humu inafanya mtu hata kama alitoka mbali nauli ya kurudi anaipata.
sasa, mtu atoke Mbande aje kusoma barua huku, kwani watu hapa hamna mtu wa karibu anayejua kusoma? Au watu wanaojua kusoma ndo wanatoka Mbande? Kwa nini mtu atoke mbali?
Mzee, hebu mzee.
Wewe hem nyamaza. Wewe ndo mshenga wewe nani?
Mimi ni mshenga,
Hiyo barua aliandika huyu mwenyewe kwa mkono wake. Kuna mtu katafutwa kwa ajili ya kuiandika hiyo barua. Kwa nini alitafutwa huyo mtu wa kuandika hiyo barua? Kwa nini singeandika mwenyewe muoaji?
lakini hata sisi pia mtu aliyeandika tumemtafuta wa karibu kwamba hakuna complicate yoyote.
Ndio maana nasemaje, mmemtafuta mtu wa karibu kwa sababu ana uwezo wa kuiandika hiyo barua. Sasa sisi, huyo mtu ambaye anatakiwa aisome anatakiwa atoke kwetu sisi, sio kwamba tunaenda kumtafuta ustazi ili mradi anakuja kwa sababu tu imeandikwa Qurani. Hapana.
Oh, sasa hapo cha kufanya sisi hapa tunakuwa tunaomba kitu kimoja basi.
Haya sio masuala ya kuomba, haya sio masuala ya kuomba.
Wewe hapo
Hapa hatuko kuni kuomba kazi. Hapa wewe umekuja kuchukua mke, hautakiwi kubageni hapa. Mimi sitoi bidhaa hapa.
hapa
Mimi siuzi nyanya, tunaomba. Unaomba nini?
mtadai 49,000 hapa, mnachukua kwanza ile buku, alafu 49,000 kama vipi tutakuja tutatumia kwa simu au tutaleta.
Umesikia?
Sasa sikiliza, wewe unatakiwa utume hiyo hela yote alafu ndo uje na barua. Tuma hela yote alafu ndo uje na ukituma unatuma na kutolea.
Yaani umesikia mzee wangu? Yaani hii hapo ungeipokea kwanza.
Sipokei buku, buku plain, buku 110, 205 plain.
Yaani
Yaani hapa unajua kwanza sisi Waislamu na kama wa Muislamu inatakiwa upokee sadaka yoyote kwa sababu sio
Ndio. Hapana, hapana. Mimi siwezi kukubali, yani mtu nimeamka asubuhi nimeenda kulazimishwa
Niongeze hela. Niongeze hela.
tatizo hapo, umesikia?
kufanya vitu nisivyovitaka, watu wamepika, watu wale, kwa sababu kuna wageni wanakuja kusoma hiyo barua, wewe unakuja kuweka buku.
Tagombana naye mzee. Au wewe ongea naye
Kuna chakula kimepikwa kwa ajili ya watu kuja kusoma barua, kuna soda zimenunuliwa kwa sababu ya watu kuja kusoma barua, kuna watu wanakuja kusikiliza hiyo barua inakuwaje ili majibu yatoke. Nyie mnaweka buku kwenye barua, mnaweka buku.
Ndio maana tulikuwa tunaomba kitu kimoja.
Unaomba nini hapa? Sio nasemaje?
Leo
Nyinyi mmekuja kuchukua mke, mmekuja kufanya nini?
Yaani
Mjomba.
Sasa kwa nini mnakuwa mnaomba kama tuko mtumbani? Sasa hapa tunauza nguo, yaani tupunguziane, tupunguziane, tupunguziane nini?
Mjomba.
yani hapa
Ile leo ndoa ni ibada mjomba. Hebu niruhusu niolewe maana mimi nampenda mchumba wangu.
naam. Unajua huyu mwanamke ana yes, huyu mwanamke anajua.
Aha, kumbe wewe ndio umekaa ukachati na wapuuzi wenzio, mkajisaulisha mila na desturi na taratibu na kanuni, mkaamua nyinyi kufanya upumbavu wenu mnaotaka nyinyi. Wewe umeona wapi barua inawekwa buku? Umeona wapi barua inawekwa kabisa? Mtu uko serious anataka mke, kwenye barua unaweka buku kweli?
Yani hiyo ni umesikia?
Unaweza kaja wewe umekuja kuchukua fungu la samaki hapa?
Mjomba, wewe mwenyewe mke wako sijui unalisema umeoa bure sio na nini leo mimi naanza kuolewe bwana basi.
Mimi nimemuoa bure zamani, baba yake alinichagua, baba yake alinichagua zamani. Wewe unune usinune, aondoki mtu kwa buku.
Umesikia? Yaani unajua huyu mwanamke ana ujanja.
Kama kwenye barua mnaweka buku tu, hapo kwenye barua mnaweka buku. Mimi nikisema milioni 4 mnatoa nini?
Sasa
Nikisema mahali milioni 4 mnalipa. Cheki ulivyoshangaa. Cheki ulivyoshangaa. Na mimi nilisema jamani, watu wafupi sio waoaji.
mzee.
Kababa kafupi, kana madevu, hakuna.
yule mwanamke utamtesa kwa sababu unaonekana na uhitaji.
Hata nikimtesa yule binti yangu, hata nikimtesa binti yangu hujui ninavyomlea, hujui.
Mimi acha mzee, mimi naomba utunuie radhi, sawa? Tunaomba uchukue hii barua.
Buku sibebi.
Ukishachukua hii sawa, nimekuelewa mzee.
Sibebi buku, sibebi buku. Kwanza mmefanya makosa, barua mmeileta plain, mmeshindwa kuivalisha, kuistiri.
Mimi nitakutumia mimi mwenyewe hela.
Barua inatakiwa ifungwe na kitambaa mujarabu.
Barua za zamani zile kwa wanatumia bahasha ndogo. Hii bahasha ya kaki kabisa ni kubwa ambayo ni zaidi hata ya kitambaa. Kwa hiyo vibarua vile vya zamani vyenye urembo urembo au ndo kile walikuwa wanaweka na leso. Lakini hii hapa barua kubwa kabisa ambayo imekaa imestilika, yani kama kwenye kibegi, uweke tena na kitambaa chini.
Sasa mimi niseme hivi, hapa barua yenu sipokei, labda mkaitume hiyo hela au mwagize huyu bwana muoaji atume hiyo hela, mimi nipokee barua. Kwa sababu gani? Mchana hapa watu nimealika wanakuja kuisoma hiyo barua.
Amina.
Ni vipi bwana?
Amina. Njoo kwanza. Njoo kwanza Amina.
Lakini mzee, ungetusikiliza na sisi vijana wako.
Sitaki kumsikiliza mtu yoyote, sitaki kumsikiliza mtu yoyote hapa nyumbani kwangu. Mimi ndo nina amri ya kujua mimi nini naongea, ya kujua nini nataka, ya kujua nini
Amina.
Yaani kiukweli kabisa mimi nampenda sana Amina.
nazungumza.
Nampenda sana na nipo tayari kumuoa kwa hiyo gharama yoyote ambayo wewe utakayo.
Umpende usimpende, ufanye wewe, uweze ukasema gharama yote wakati kwenye barua umekuja na buku. Gharama yote unaiweza hiyo?
Amina. Samahani, ngoja.
Gharama yote unaiweza?
Wewe Amina, wewe si unampenda mwanamume wako?
Nampenda.
Basi wewe cha kufanya, kwa sababu wewe ukiamua lako una uwezo hata kutoroka hapo. Umeshaona? Kwa hiyo kama unampenda mwanamume wako basi wewe utajiongeza, sababu wewe mtu mzima, wewe mwenyewe unajua.
Mjomba, kubali basi niolewe.
Umeona? Wewe sisi tunakuachia wewe Amina, wewe ndio utajiongeza. Tuwe zetu bwana ndugu yangu. Haya, shukrani baba.
Nyie kama mnajitia machizi, mwenzenu mna faili kabisa la mirembe.
Shukrani.
Yesu mnajitia enda wazimu. Sasa anasema hivi, kama nyinyi mtaenda kuoana vichochoroni sawa, ila sio nyumbani kwangu hapa. Na kama imetokea mkaoana, siku yoyote nitakayemuona mtu kwenye geti langu, mimi nisipompeleka jela sio mimi. Nyie hamjanijua mimi nilikuwa nafanya kazi gani udogoni. Na kuja kuniona utu uzima hapa, mnaanza kuletea masiala masiala, eti jiongeze jiongeze, watu wafupi mna madevu, kwenda wazimu nyinyi. Unaweka buku, unaweka buku, alafu nini buku? Wewe lete maji ya baridi mie. Wanakausha koo.